AM Online TV.
2, 1. Jiwe hili la ufunguzi wa skuli ya msingi Donge iliyojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali. Asante sana Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana.
Mimi binafsi nimedownload somo langu hilo ambalo linaitwa Human Being Digestive, ambayo nime connect kwenye tablet.
Kutoka kwa wataalamu na walimu, alafu mheshimiwa ataendelea na utaratibu mwingine. Karibu sana.
Mengi kuliko ilivyokuwa awali, maana yake tutahitaji walimu wengi zaidi. Hiyo nayo inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwatake Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba ule mpango wetu wa kuendelea kuajiri walimu wengi waendeleze, ili tuwe tuna walimu wa kutosha, isije ikawa tena hiyo changamoto. Lakini sambamba na ajira za walimu, kuna kuboresha maslahi ya walimu. Ndugu zangu, mimi napenda niseme kwamba sisi sote tuna fani mbalimbali, lakini tutake tusitake, mwenye fani muhimu kuliko watu wote ni walimu. Mimi nisingefika kuwa daktari kama nisingekuwa na mwalimu alionitoa kule chini. Lakini ikiwa leo tuko katika maadhimisho ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar wa miaka 60, nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 wale wote waliofanya kazi ya kuhudumisha muungano wetu. Muungano wetu huu ni wa mfano, hakuna duniani muungano kama huu. Nchi nyingi zilijaribu kuungana, wamesambaratika, katikati wameshindwa. Tanzania pekee kuanzia mwaka 64 mpaka leo tuna muungano unaoimarika. Hili ni jambo kubwa sana. Na sisi tuna faida, tunapata faida nyingi sana za muungano. Leo si siku yake, lakini nataka nikwambieni kwamba wale wanaosema muungano hauna faida wamekosea sana. Muungano huu una faida kubwa nyingi. Kwa hivyo tutakuja kupata fursa ya kuyasema hayo kwa kina. Leo niseme tu kwamba nimefarijika sana kwamba tunaadhimisha muungano wetu kwa kufungua miradi ya maendeleo kama huu hapa.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja, mipango yetu kwanza kuhakikisha dhamira yako ya wanafunzi kuingia mkondo mmoja tunakwenda kuitimiza kwa haraka sana. Mheshimiwa Rais, kwa hali ya Donge tayari tumeshaikamilisha. Kazi ambayo ilikuwepo sasa ni kwenda kukamilisha zile skuli 5 katika mkoa huu ambazo tunakwenda kujenga, ambayo tayari katika kijiji cha Mkokotoni skuli ile tunakwenda kuikamilisha. Ujenzi skuli za Bumbwini nazo tayari zinakwenda kukamilika, pamoja na Tumbatu pamoja na Gamba. Mheshimiwa Rais, itategemea ratiba yako, lakini sisi mwezi wa 9 tunakwenda kufungua majengo mengine, pamoja na mwezi wa kwanza kusherekea miaka 61 Mapinduzi, pia tumepanga kufungua majengo mengine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa skuli hii ulianza mwezi Mei mwaka 2023 na leo tarehe 17 Aprili 2024 umefungua rasmi skuli hii na jengo litaanza kutumika kuanzia kesho. Mheshimiwa, skuli hii imejengwa na kampuni ya Simba Developers na inasimamiwa na mshauri mwelekezi AENQ Consulting Limited, zote kampuni za hapa hapa Tanzania, na thamani ya mradi huu kwa mujibu wa mkataba ni shilingi bilioni 4.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii ya msingi ni ya ghorofa mbili, yaani G+2, ina madarasa 29, ina vyoo 25, ina ofisi 4 za walimu, ukumbi mmoja wa mkutano, ina maabara moja, ina chumba cha kompyuta pamoja na maktaba.
AM Online TV.